Unajua Viki alininunia? Unajua Jafari aliondoka hapa kwa sababu gani? Kwa sababu lawama zote nimeshushiwa mimi. Mimi ndo nimekubali kuambatana na wewe kwa ajili ya kumsaidia Kunambi. Alafu leo unataka tena uendelee kumsaidia Kunambi. Unajua wewe ni mbinafsi sana. Unatambua hilo?
Nyuki,
Wewe ni mbinafsi, ndo maana hutaki kumsikiliza mtu. Kevin, kama unahitaji mimi na wewe tuelewane, vuruga huo mpango.
natamani nifanye hivyo lakini kiukweli siwezi bro. Yaani siwezi.
Kwa hiyo matatizo yaliyotokea bado nayatamani. Huwezi kuacha huo mpango kwa sababu tayari unatamani kuendelea. Kinachofuata sasa hivi wewe utaenda jela wewe. Pale Selos umeona pa kitoto tu. Kinachofuata jela inakuhusu. Mtu mwenyewe unayemsaidia hana shukrani.
Nyuki, hayo yote unayozungumza mimi nayafahamu. Nafahamu fika ni nini kitanipata kama nitaendelea kumsaidia huyu mtu.
Kwa hiyo kama unafahamu
Kuna kitu kinanisukuma Nyuki. Nimeshaweka nadhiri ya kumsaidia Nyuki, kitu ambacho ukijui. Mimi nilikutana na bibi yake na Kunambi.
Kevi, hizo nadhiri zinavunjwa.
Nyuki nisikilize, Nyuki nisikilize. Kuna nadhiri inaweza kuvunjwa, kuna nadhiri huwezi ivunja. Inategemea iliwekwa katika wakati gani. Yule Kunambi unapomuona, hana baba, hana mama. Anaishi na bibi yake na wadogo zake wawili. Na yeye ndo tegemezi kwenye familia yao. Baada ya hii kesi iliyotokea, bibi yake amefunga safari kuja Dar es Salaam. Yule bibi ni mzee, pia mgonjwa wa miguu, hawezi kutembea.
Sawa, nia yako ndo hiyo. Mimi nitakuwa pamoja na wewe, lakini kwa masharti hayo.
Mawili.
Jambo la kwanza, hakikisha Viki hajui kama mimi niko ndani ya huu mpango, na hata akijua, fanya kila njia aamini mimi sihusiki kabisa kwenye mpango wako, kwa sababu nahitaji kulinda furaha tulionayo, nahitaji kulinda amani tulionayo.
Sawa, nimekuelewa.
Jambo la pili, mipango yako yoyote, sehemu yoyote utakapoingia, polisi, sijui mahakamani, sijui wapi kwa mwanasheria, mimi nitaishia nje.
Sasa unaishiaje nje na wakati mimi nakutegemea wewe ndugu yangu? Mimi najua kuzungumza sasa. Mimi hapo polisi taongea nao nini?
Hii sasa humu umejipanga kumsaidia mtu alafu msemaji ni mimi,
Hilo sharti la pili gumu sana hilo. Wewe tusaidiane tu kama mwanzo.
alafu matatizo yakija tena
Itakuwa yameshatokea. Hamna namna.
talifikiria.
Mkuu,
Ndio.
naomba nikufahamishe kwa huyu bwana anaitwa James na ndio bosi wetu mpya.
James. Okay.
James, huyu ndio kamanda wetu.
Naam. Ah, ndo captain mwenyewe.
Captain mwenyewe.
Asante sana. Nimefurahi kufahamiana na wewe Bwana James.
Karibu sana. Nimefurahi pia.
Okay.
Nadhani ndio kama jinsi tulivyokuwa tumeongea.
Ndio.
Tulikuwa tumeongea, nikwambia nitakuleta mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Okay.
Kwa hiyo anataka tufanye kazi na yeye.
Asante. Bwana James, mimi nimefurahi kufahamu, nimefurahi kuja kukuona hapa kwako, na nilikubaliana na kijana wangu huyu, msaidizi wangu, kuhusu yale ambayo ulikuwa unahitaji katika kusaidiana katika kazi.
Karibu sana. Ndio.
Yeah. Lakini kama ujuavyo, kuna watu wanashinda kesi pamoja na kwamba wao ndio wenye makosa, na ndio maana wakawa wamewekwa mawakili, wanasheria. Ukiwa umefanya kosa kwenda kwa mwanasheria, mwambie wazi kwamba bwana, mimi kweli niliiba, Nilifanya hivi na hivi na hivi ndio nikatoa hela. Ili yeye atafute akili ya namna kukutoa baada ya kumwambia ukweli. Ukimdanganya wakili maana yake umejidanganya mwenyewe.
Kweli.
Sasa niko pamoja na kijana wangu hapa Kissinger, lakini najua kwamba nawe unaingia katika kundi letu. Lakini ningependa kujua hasa story yako kwa ufupi na haya mambo yalikwendaje, ili iwe rahisi kupanga na tukishindwa tutafute watu wengine wa kutusaidia, alimradi tuwe tumeshinda hii jukumu letu bila matatizo yote.
Hilo halina shida kapteni. Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Tulipendana sana. Lakini sasa ilifikia mwisho wa siku huyo mpenzi wangu akawa amejua siri zangu nyingi sana.
Kwa hiyo mpenzi wako na maana ndio yule binti marehemu.
Yule marehemu yule.
Aha.
Yule nimemuua mimi mwenyewe tena kwa kumtumia kijana wangu. Sasa baada ya kujua siri zangu nyingi tukaanza kugombana. Gombana hapa na pale, na kwa kifupi alikuwa msaliti. Ndio maana tulikuwa tunagombana. Sasa ikafikia hatua anaanza kunitishia kwamba anataka aende mpaka polisi. Aende akanichome kutokana na biashara zangu ninazozifanya. Nikamwambia wewe, mimi hiyo jeshi la polisi nimeliweka hapa mkononi. Uniwezi. Akaendelea kunitisha. Basi mimi nikaona huyu nisimcheleweshi, ataniharibia ugali wangu huyu. Nina kijana wangu huyo ni hatari, captain. Huyu tutamtumia sana huyu kwenye kazi zetu. Anaitwa Dole Gumba, ni hatari huyo mzee. Basi nilichofanya huyu bwana, ile mbinu ya kuweka sumu na nini kumuua, alinipa huyu bwana.
Yaani inamaanisha kuwa kile kikopo kile ambacho kilikuwa walikiweka kwenye mlango pale. Zile mbinu nilizitoa mimi.
Kwa sababu bwana, mkishamuua yule, itabidi pale kwenye kitasa mweke ile kopo. Ili bwana Kunambi akishika tu pale, basi fingerprint zake zimebaki pale. Kesi inakuwa ya Kunambi sasa. Sisi tunakuwa tumepona.
Sawa, nimekusikia kiasi fulani. Asante kwa hicho. Kazi nzuri. Kazi nzuri. Kumbe ndio maana Kissinger ulikuwa hutaki kuweka hizi taarifa za gloves huko ndani. Kumbe ulikuwa unafahamu ni kwa ajili ya kitu gani.
Sasa mimi nilikuwa najua kitu ambacho kiko nyuma ya carpet. Si unajua tena. Lakini nikajua ipo siku, lakini nilikuwa naogopa kuweza kukuingia yani.
Okay.
Nikajua kabisa huyu bosi huyu. Lakini kumbe tunawezana yani.
Ni swala la ulaji unajua. Ila mipangilio inatakiwa iwe vizuri.
Lakini sasa kuna kitu ambacho tumekisahau.
Ndio.
Begi la kuwekea pesa.
Hilo msijali. Begi nimeshaandalia kabisa, liko hapa.
Wow. So you mean hili begi ni kwa ajili ya kutia pesa ndani au tayari liko na pesa?
Yaani mzigo wote, pesa zote ziko hapa.
Fantastic.
Na kwa sababu captain mwenyewe umeongezeka, nadhani mzigo utakuwa mkubwa zaidi. Yaani mshahara lazima uongezeke.
Sawa sawa. Mimi nimewasikia.
Na kwanza mimi nikushukuru kwa ushirikiano uliotoa. Nadhani tutafanya kazi nyingi sana. Kwa sababu mimi kiukweli kazi zangu nyingi nafanya kazi ya alama. Kazi zangu mimi madawa ya kulevya, meno ya tembo, na dili nacheza na vitu kama hivyo. Wizi ule mkubwa mkubwa wa kutumia silaha, hizo ndo kazi zangu mimi. Kwa hiyo mzee, tutafanya kazi nyingi, utakuwa na maisha mazuri sana. Huyu kijana amenipa sana ushirikiano wake huyu. Madili mengi ya mauaji nashirikiana na huyu bwana.
Sawa.
Pia mkuu, hata zile silaha ambazo zilikuwa zimepotea kipindi kile zilipotea, ule mzigo nilimchukua nikamletea huyu jamaa.
Ndio. What?
Yeah, ni kweli kabisa.
Mzigo mzima nilimletea. Sasa kwa sababu tumeshakuwa tuko pamoja, najua kabisa hata chochote kitachokuwa kimepotea pale, wala usishtuke.
Kissinger.
Naam.
Unajua hii tunatoka nje ya maadili ya polisi.
Najua kabisa tunakiuka sheria za serikali na jeshi la polisi. Lakini hebu angalia mishahara ambayo tunapewa. Unaweza kukuta mshahara mwezi mmoja tunapata mshahara wa miaka mitatu. Sasa tuchague kipi? Kwa tukimbie kwenye mambo hayo, lakini tukiwa katika kivuli cha serikali.
Kwa hiyo mzee, mimi ombi langu kubwa ni kwamba nataka ule ushahidi ule wote ufutwe na ile fingerprint yote, ushahidi upotezwe kabisa, upotele mbali.
Kissinger.
Naam.
To be honestly, haya maelezo ya mheshimiwa hapa ni kielezo kikubwa sana kwa sisi kama polisi.
Sawa sawa.
I mean ni ushahidi mkubwa. Kwa sababu hii ni sauti yake mwenyewe tumeipata, na mimi according to utaalamu wangu tukikaa hivi huwa nakuwa nimeweka simu yangu sehemu kama hii hapa. Lakini unajua hapa ilikuwa ikirekodi maneno yote hayo bwana.
Kwa hiyo mkuu, ulikuwa ukirekodi?
Yeah. Nilikuwa nikirekodi ili kupata ushahidi mwingi zaidi. Na Mr. James, mimi nisionyeshe sana chuki na wewe. Nikupe pongezi na hongera kubwa sana kwa kazi unafanya. Ila tambua tu kwamba unanyanyasa na kuangamiza raia za watu ambao hawana hata makosa. Na yote ni kwa sababu ya kutumia shortcut kupata pesa na vitu kama hivyo. Mimi na habari kwamba apart kutoka hii mauaji bado wewe unadili na madawa ya kulevya. Si ndio?
Kama tulivyoongea hapa, ni kweli mimi nadili na hivyo vitu na halina shida kabisa.
Kwa sababu tangu bwana mdogo ananiambia mambo hayo, nimekuwa nikiweka mtu ambaye amekuwa akifuatilia wewe na amekuwa akifuatilia bwana. Sasa kwa kisomo ambacho jeshi la polisi imenipa mimi, kwa utaalamu ambao umenipa na kwa kula kiapo kulitumikia jeshi la polisi kwa maadili na uaminifu, nasikitika kusema kwamba siwezi kuwa karibu na nyinyi.
Kizinja. Mbona sikuelewi? Mbona kama mkuu hayuko upande wetu?
Utamuelewa tu na mimi utanielewa vile vile.
Ina maana Kizinja unanichezea mchezo?
Mkuu, za kisu tushaongea.
Kwa hiyo Bwana James, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Na kama unavyojua taratibu zetu za nchi yetu zinafuata katiba. Lazima utapelekwa mahakamani ili kwenda kupata ukweli wote wa mambo. Na baada ya hapo ikibainika kwamba una makosa utakwenda kutumikia kifungo.
Kizinja.
Pesa hivi tunaacha mzigo kama huu.
Pesa haiziki, pesa haiziki Kizinja. Ina kazi gani? Mimi nafuata uadilifu wangu.
Sawa. Sawa.
Siwezi kunyanyasa wananchi wale wa Tanzania, wanapoteza maisha yao, watoto wa watu wanabugizwa madawa ya kulevya, wanakuwa mataira. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Dudu na wenzako mko hapo nje? Haya, ingie ndani haraka sana. Ya, mko chini ya ulinzi kwa sasa.
Kizinja, unaletea watu. Unaletea watu Kizinja. Ina maana unanigeuka?
Tutakulipua sasa hivi. Sasa hivi utaondoka hapa. Kila mtu ana silaha hapa.
Kaa. Kaa chini. Kaa chini.
Hao vijana wako kazini na hawakuja kwa ajili ya mchezo mchezo, hapana. Na nikutake tu utii sheria bila shuruti.
Mzee, tumeshaongea mzee. Ya nini yote haya?
Tumeongea nini? Tunaongea uchafu? Tunaongea upumbavu? Hivi mimi na elimu yangu hii yote na utaalamu wangu wote huu na kuaminiwa na nchi hii na serikali na rais wake kutumikia jeshi la polisi, nini nikafanya uchafu kama huu? Kizinja.
Kaa chini.
Wasijifanye wajuaji, hapana. Wawe chini ya ulinzi wenu, na ikitokea kafanya kitu chochote kile, wote mmejifundisha martial arts hapo. Wasiwatisheni hawa, sawa? But one thing, hapana kuacha begi ile hapo.
Lakini mkuu, mkuu tumekuja
Kelele! Hichi ni kielelezo kikubwa sana.
mkuu, tumekuja wote.
Okay? Eh? Sumekili hapo kama umempa plan za kuua na nini, wewe tena unaweza kuja na mimi? Fucking bastard. Inuka.
Mpigie simu
Sasa mkuu.
na uongee kama nilivyokuambia.
Sawa, sawa.
Boss.
Ye safari yako ya kwenda South Africa nadhani tiketi yako ninayo hapa.
Yaani tiketi yangu ya kwenda South unayo hapo?
Ya ninayo, na ningependa sasa hivi ungekuja tuonane, sababu kesho na safari ya kwenda Morogoro. Ungekuja kuchukua.
Okay boss, niambie uko wapi, mimi nakuja hapo chapu.
Niko pale pale tunapokutanaga.
Poa basi, mimi nakuja hapo chapu. Si gari yako ipo?
Wai utaona gari nimepaki gari hapa.
Nakuja hapo chapu bosi.
Sawa.
Oya, hii oya, mambo ya singeli chakacha hapa yameishia hapa mwanangu. Sasa mimi mwanangu wa mapiano. Mwanangu mimi mapiano sasa hivi kisauzi sauzi. Oya, oya, oya wanangu. Oya, mimi natawanyika hapa kibongo bongo sio kweli. Bosi, mimi napenda sana kufanya kazi na watu kama nyinyi, ahadi zenu mia mia. Hatimaye mimi naingia South yani. Yaani mimi mwanangu ulivyonipigia simu tu umenichanganya kabisa. Na hapa ninavyokuambia nimebeba begi langu na viungo vyangu kidogo. Unajua South ukitafuta maisha ubebi blanketi. Kwa hiyo hapa mimi moja kwa moja ukinipa tiketi naenda kulala huko.
Hamna shida, hamna shida.
Chini ya ulinzi.
Rudi nyuma.
Bosi, wewe si ndio leo kuwa unanielekeza mimi kwamba siku nikikamatwa nisifanye jambo lolote linalohusiana na kukutaja, labda nife. Sasa imekuwaje wewe ndo unanitaja mimi na unanielekeza maskani kwangu?
Nimekwambia mia nyuma kule.
Dole Gumba, kwa sasa hatuwezi kuongea lolote. Tuko sehemu mbaya na tuko sehemu hatari sana. Cha msingi tuombe Mungu huko tunakokwenda.
Nenda nyuma, unapambana, nenda nyuma, nenda nyuma.
Mimi nitamiaje nyuma hivyo bwana? Mimi afurahia mwema ujue kitengo. Oa.
Wewe nyuma. Changamka.
Asoki hivyo wanangu, mbona tunapelekeshana hivyo babude? Mimi mtoto wa kiume, afu unajua nyinyi.
Nyuma babu.
Uso kweli wanangu. Mimi raia afu mwema ujue.
Na wewe nenda nyuma.
Raia na
Huku kupitia hapa.
sio kweli. Hizo. Hamna wanangu.
Wewe tulia, sikia.
Hapana, mtaniua wanangu.
Wewe sikia.
Mimi siondoki, mtaniua bwana. Nyinyi mbona hivyo?
Sikia. Ukileta ujinga tunaweza tukakuulia hapa hapa.
Jamani, karibuni.
Asante.
Kwa kiasi nisema kwamba ninawafahamu, lakini kubwa ni kujua nini hasa kwa leo kimewaleta hapa.
Tulipewa taarifa na mzee ili tuweze kufika.
Ndio. Hajambo kwanza. Naendelea vizuri.
Hajambo kabisa. Salama kabisa.
Aendelea.
Tulitaka kujua imefikia wapi kuhusu Kunambi, kwa sababu tuliambiwa Jumatatu atapelekwa mahakamani. Ndio, kwa hiyo tulitaka kujua hilo.
Lakini pia samani,
Ndio.
baba pia alitueleza kuwa kwenye upelelezi wenu mmefanikiwa kumpata mhusika mkuu wa hilo tukio. Sasa sijajua kwa upande wa ndugu yetu, sijui mnamsaidiaje hapo.
Kwanza sisi hatukusema kwamba Jumatatu Kunambi atapelekwa mahakamani. La. Mimi nitoa ultimatum kwa wapelelezi wangu wasaidizi ili kazi hii ifanyike haraka.
Ndio.
Unajua tena minong'ono mingi, malalamiko, wengine wanataka kutafuta wakubwa zaidi ya sisi, kujua pengine kuna watu wamepokea mzigo ndio maana kesi haieleweki na kwenda wapi. Kwa ndio maana nikawapa lengo kwamba mpaka Jumatatu mtu amepelekwa mahakamani. Lakini hasingeweza kupelekwa mahakamani kama ushahidi usingekuwa umekamilika.
Ndio. Ndio.
Sasa luckily enough umekuja kwenye swala la pili kwamba ushahidi ulikuwa umekamilika, na kama ulivyosema ni kweli tulichogundua ni kwamba kwa awamu hii ya kwanza sidhani kama Kunambi anahusika. Sidhani kama Kunambi anahusika kwa sababu tulijitahidi tukampata mhusika mwingine ambaye vielelezo vyote vinaonyesha kwamba yeye huyu ndiye atakuwa mhusika mkuu wa swala hili. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Kunambi kwa sasa hivi tutamrelease. Mnaweza mkamchukua kwenda naye. Tumeelewana sio eh? Sasa tunapanga tarehe kumpeleka mahakamani huyu ambaye sasa hivi tunadhani ambaye ndio mhusika mkuu. Unafahamu? Lakini hii haina maana kwamba itakuwa imekwisha kwa Kunambi, hapana.
Ndio.
Muwe standby. In case kuna chochote pengine kunataka maelezo zaidi kutoka kwake, kwa sababu tukio hili limetokea kwake yeye. Si mnafahamu hilo?
Ndio.
Kuna maelezo au kuna kitu tumepata shaka tunaweza tukamhitaji. Lakini sio kwa ubaya. Ila kwa leo niseme kwamba naruhusu mchukue Kunambi muweze kuondoka naye.
Mimi binafsi afande, nashukuru sana na familia yangu yote kwa ujumla. Tunalipongeza jeshi la polisi kwa kufanya kazi ipasavyo. Linatenda haki kwa haki. Kwa hilo tu nawapongeza sana. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuondoka naye hata sasa hivi.
Yeah, probably leo mnaweza kuondoka naye. Mkitoka hapa pitieni kaunta yangu pale, mwambie tumetoka kwa mkuu wa kituo, ametuambia kwamba tunaweza tukamchukua. Kama kuna fomu atapenza kusaini kidogo, lakini mjue kwamba amekuwa huru.
Tunashukuru sana.
Hili la kutokea likitokea haya, mimi nitaongea na mzee mwenzangu, nitampigia simu nimwite hapa tuone kuna nini kingine cha kufanya. Lakini kwa sasa hivi natamka kama mkuu wa kituo hichi kwamba Kunambi hana ulazima wote wa kwenda mahakamani.
Sawa.
Anapaswa sasa kurudi uraiani.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Karibu mzee. Asante. Thank you so much.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta.
Hodi hapa. Kunambi. Kunambi. Kumbe uko reali ndugu yangu bila hata kunipa taarifa kweli?
Kwa hiyo nataka nibaki sela au sio?
Lakini ulipaswa kunipa taarifa. Mimi ndo ndugu yako, mimi ndo rafiki yako wa pekee nilobaki mtaani.
Hivi Neli, nikuulize unajua nini maana ya undugu? Eh? Nikuulize nini maana ya undugu? Hivi ningekuwa ndugu yako, ulivyoondoka selo, si ungerudi wewe? Moja kwa moja, moja kwa moja siku zile umeondoka selo, hujarudi, yaani hujarudi tena mpaka leo. Leo hii nimetoka na unafuata eti Kunambi ndugu yangu. Mimi una ndugu na mimi wewe?
Lakini mimi nilihofia kurudi pale kituo cha polisi tena. Kama unakumbuka mara ya mwisho nimekuja tu kukuangalia na mimi pia nikawekwa sero. Hivyo nikawa na wasiwasi zaidi kama naweza nikarudi tena na mimi nikaja nikafungwa. Ha?
Neli, sikia nikwambie. Kila kitu nakifahamu, usinione mimi mtoto. Nilikutana na Loveness akajaribu kuniambia kila kitu. Wewe nikanyagia sana mtaani hapa. Yaani wewe umekaa na watu unawaambia mimi muuaji, tena nimemuua Nasra kwa mikono yangu miwili.
Mimi?
Sasa ni nani? Loveness anaanza kukusingizia wewe? Sio kwa Loveness tu. Yaani sio kwa Loveness tu. Umeenda kutangaza hapa kwenye kijiwe cha bajaji. Umesema Kunambi ni muuaji na mpaka kwenye vijiwe vya bajaji umesema mimi usinione si nikawaua. Yaani ushaniharibia kazi mtaani, ushanipakazia nafasi mbaya. Tena ukuchoka. Bibi yangu katoka mkoani Tabora kaja da kuifuatilia kesi yangu, kakosa sehemu ya kulala. Na unajua kabisa ni mgonjwa, kaja kwako umemfukuza. Alafu hapa sasa hivi unaweza kusema Kunambi wewe ndugu yangu. Unajua ni maana undugu wewe? Si ujinga tu, upumbavu wa mnafiki mkubwa wewe.
Lakini hebu tukae chini tuzungumze. Haya ni mambo ambayo yanazungumzika rafiki yangu. Hebu kosa moja lisivute mema 100 basi. Wewe ni rafiki yangu, kumbuka tumetoka wapi, ni shida ngapi tumepambana nazo, nginga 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 zote za kwangu mimi na wewe.
Ungejua yote usingemfanyia bibi yangu kitu kama hicho. Basi ungenifanyia mimi, sio bibi yangu.
Neli, unajua bibi yangu mimi kanilea kwa wakati gani? Mama yangu kafa mimi nikiwa mdogo na baba yangu. Bibi yangu mimi kanilea. Kaja kufuatilia kesi yangu, wewe ndo mtu wa karibu. Alafu unakuja unamkata usiku. Usiku Neli. Bwana angekuwa kijana ni mtu mzima. Hivi unajua wakati ule usiku ule alienda wapi? Au alipata tabu kiasi gani? Alafu leo unasema Kunambi ndugu yangu umesikia nimetoka unaniletea unafiki. Sikia sana nikwambie Neli. Sihitaji shida na wewe. Sihitaji kelele na wewe kwa sababu ushaniharibia sana. Si unaelewa? Sasa naingia ndani nisikukute. Nikikukuta na kuitia hata mwizi.
Kunambi, Kunambi, Kunambi. Njoo basi rafiki yangu tuzungumze. Kunambi. Kunambi.
Nimekwambia nisikukute.
Njoo ndugu yangu tuzungumze. Mambo kuzungumza hayo. Kwa nini una panic hivyo? Kunambi. Kunambi.
Hivi naongea mara ngapi? Kila mtu hebu kuongea na mtu nimekwambia usinifuatilie mimi. Sitaki rafiki wa kinafiki kama huo mimi. Ukamalilia.
Kevi, toka mara ya kwanza ulipofika Dar, sikuwahi kukupenda. Kila nilivyojaribu kukutazama, nilikuwa nakuona kama mzigo na siwezi kuubeba. Nikajaribu kufanya mbinu kadha wa kadha ili mradi niushushe mzigo ule. Bahati nzuri nikaweza. Mbaya zaidi nilivyokufukuza, ukahama kwenye chumba changu ukaenda kwenye chumba cha Nasra. Nasra ndo mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Pale ndio roho ya chuki ilipozaliwa. Nilikuchukia sana Kevi. Nikahisi kabisa umetoka mkoani, umekuja Dar kuharibu maisha yangu. Na mimi kama mwenyeji niliyokupokea, nikaona ni dharau kuzidiwa na mtu ambaye mimi mwenyewe nimemleta mjini. Kevi, nilikuwa nakuombea kila aina ya dua mbaya. Ugongwe hata na gari barabarani ili mradi ufe. Na sio kama Nasra ndio alinifanya nikuonee wivu kiasi kile. Lakini kitu ambacho kilifanya niwe hivyo, yani mimi kwa nini nishindwe na wewe? Kwa nini unishinde? Mategemeo yangu nilitegemea nikikufukuza moja kwa moja utarudi mkoani. Lakini haikuwa hivyo. Mambo yakabadilika. Kuna kitu kimoja nilikisahau Kevi. Akufai kwa dhiki ndio rafiki. Mimi nilipata matatizo Kevi. Matatizo yenyewe nilijisababishia mimi mwenyewe. Watu wote walinikimbia. Ila wewe Kevi ndo ulibaki upande wangu na kuweza kunisaidia. Ninachosikitika hata hilo sikuliona Kevi. Sikuliona mtu ambaye kasimama upande wangu kama rafiki, mimi nasimama upande wake kama adui. Ulijitolea kuja kusimama upande wangu, alafu mimi ambaye unakuja kunitetea najaribu kukukazia wewe unawekwa ndani. Kevi, naomba unisamehe ndugu wangu kila kitu kilichotokea. Naelewa nilipokosa Kevi. Naamini nimejirekebisha. Naelewa nilipokosea. Kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Kevi, kumbuka tulikuwa tunacheza wote kule mkoani. Tulikuwa tunakimbizana. Leo hii nimejaribu kufanya mabaya yote kwa ajili ya kuharibia ndugu yangu kwa kisa upumbavu tu, wivu wa mapenzi. Naomba unisamehe ndugu yangu. Nipige magoti haya kwa ajili yako.
Kaa. Kaa.
Siwezi kukaa mpaka useme umenisamehe. Tafadhali.
Kunambi, mimi sio adui yako. Na haitokaa ikatokea nikawa adui yako. Na nilifanya yote hayo kwa sababu nakumbuka wewe bado ni ndugu yangu. Nishakusamehe bro.
Kevi, asante kwa msamaha wako. Ila na jambo moja nataka kuomba kwako.
Naomba unikubalie jambo langu. Naomba turudi kuishi kama zamani. Tafadhali.
Baba, sijakuelewa vizuri, unamaanisha nini?
Yale yaliyopita tufanye yamepita. Naomba turudi kama zamani. Mimi na wewe turudi kuwa kama familia. Tafadhali.
Kunambi, unajua makosa tumeumbiwa binadamu ili tujifunze. Kama tungeakataa makosa yetu tusingeweza kujifunza, sio? Unajua mara nyingi binadamu huwa wajui kesho yao, na kesho imewekwa kama fumbo, lakini aiaminiaye leo anaiwinda kesho bila mtego. Hilo liweke akilini. Yale yote uliyoyafanya nyuma kwa Kelvin, kwa upande wako uliona ni sawa. Hebu fikiria, Kelvin asingelikuwa na roho ya ubinadamu, leo ungekuwa wapi wewe? Kunambi, msamaha aliyokupa Kelvin ni mkubwa sana katika maisha yako. Kakusaidia, hakujali mateso atakayopitia, lakini amepambana kwa ubora wake wote mpaka wewe leo uko hapa uraiani. Hilo shukuru Mungu. Mimi binafsi sina kinyongo na wewe kabisa, lakini jambo unalolihitaji la kutaka kuwa familia sijui, labda kwa Baba Huruma nimsikilize.
Kunambi, haya nitakayoyaongea hapa hayamaanishi kuwa msamaha wangu kwako hauna maana. Kiukweli nilikuwa natamani siku kama ya leo itokee. Ujue kwamba ulikuwa unanikosea ndugu yako, na ujue kuwa mimi sikuwahi kuwa adui yako, kwa sababu hata huyo mwanamke uliokuwa unamzungumzia mimi sikuwahi kufahamu chochote kuhusu wewe na yeye. Na mimi niliingia kwenye mtego wake kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada. Right, kama wewe ndugu yangu ungenisaidia, yasingenifika hayo yalionifika. Mimi nimekusamehe na nimesahau yote yaliyotokea. Lakini bro, mimi nimeshangatwa na nyoka. Na
Ehe, unajua anazunguka zunguka, hataki kukuweka wazi. Mtu akishangatwa na nyoka sehemu aliyopita hawezi kupita tena.
mimi kutoka ndani ya moyo wangu nimekusamehe na nimefurahi sana kwa sababu umeyajua makosa yako. Kevi hakuwahi kuwa adui yako. Kevi sio adui yako. Kevi ni ndugu yako. Kwa sasa nachokuomba, wekeza nguvu kwenye kufanya kazi. Unafahamu familia tunazotokea. Sisi ni watoto wa maskini kaka. Ndugu zako, bibi yako wanakutegemea wewe. Usifanye vitu vya kipuuzi ambavyo vitakuweka matatizoni.
kwa sababu wao pia utakuwa umekatisha matumaini yao. Emu ashumu kama leo ungeenda jela, bibi yako hawezi kutembea, wadogo zako wanakutegemea, wangeishi maisha gani? Nafikiri umepata funzo, lakini tumepata funzo kwa pamoja. Naomba tulitumie hili kama darasa. Tuishi tukijua hakuna ajuaye kesho. Kesho yako, kesho yangu, anaijua Mungu peke yake. Oh, kesho yangu, kesho iliyojaa manyanyaso, masimango, mateso na shida za kila aina, lakini bado ilikuwa ni kesho ya matumaini kwangu. Nilipojikwaa nilijifunza, nilipoanguka niliinuka, kwa sababu niliamini Mungu ana sababu ya kunipitisha kote ninakopita. Dhahabu haiwezi kung'aa bila kupita katikati ya moto mkali. Hivyo niliamini mimi ni dhahabu, na yote nayopitia ni sababu ya mimi kung'ara katika kesho yangu. Maisha ni safari ndefu sana. Maisha ni fumbo, fumbo ambalo alijuaye ni Mungu pekee. Kesho yako, kesho yangu, aijuaye ni Mungu.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, ukamweleze bado napambana, ukamweleze daku gumu sana, Bado natafuta kilicholeta, bado sijapata.